Tandi ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, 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 Tandi. Ayo, Tandi, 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 Tandi.
Jordan.
Yes.
Kwani si umesema kwamba bosi ameipenda hiyo kazi na ameipokea, sijui ameifurahia. Mbona umerudi umejinonesha tena?
Yaani sijui nianzie hapo kukuelezea.
Nimeona nimwambie ukweli, maana ananiuliza maswali ambayo hata sioni nimwambie nini.
Kwa wakati huu nafikiri cha msingi wewe weka mkazo kwenye malezi ya mwanao. Ama mambo mengine haya yatakaa sawa njiani.
Unatakiwa kufika kwenye shauri yenu juu ya mtoto wenu.
Maana siku za hivi karibuni amekuwa akishuka sana darasani. Tatizo ni nini?
Kwani mwanzo alikuwa anafanya vizuri mwalimu?
Tena sana.
Linda, usinichukulie mimi bwege. Kama kilichokupeleka huko ni mtoto yuko wapi?
Mpisheni kumnatia vumbi gari ya baba yangu.
Lilian, au unataka uende kwa Jordan?
Hayo mambo mama tokea lini? Au unataka kunikera?
Sasa mbona kukera nini?
I never used to start this way. May I use my own books?
Ndo kasema nini hapo?
Jordan alikuwa naye zamani sana. Na yeye na mwanamke wake, mimi nitalala naye vipi?
Danny! Danny, give it back, Danny! Give it back, Danny!
Sikuelewi. Na kama yeye ndo anataka daftari lile, au lipate. Yaani muda wote unataka kitu ufanyake peke yako.
I was about to finish and they took it. Give it back.
Sikupi. Na kama una ubavu nipokonye wewe.
Give it back, Danny!
Kwa hiyo mnagombana nyie?
She was like this. I was about to finish the paper and she took it away.
Yaani wewe unanikera kwa kujifanya hujui Kiswahili. Yaani na leo baba alivyokuwa yupo. Yaani utapata tabu sana. Tena sana.
Mpe mwenzio akamalize.
Jordan. Nadhani mimi nimeshakufikishia ujumbe. Sasa hivi nahitaji kuondoka sasa.
Sawa. Najua mara nyingi upende kuzungumzia swala ambalo limetokea Lilian. Lakini ningeomba kitu kimoja kama hautojali.
Kitu gani?
Ningependa tutumie muda mrefu kukaa hapa mimi na wewe, tunywe, alafu kishamaliza basi wewe nitakuruhusu uende zako. Unajua huwezi jua Lilian nilivyomiss kampani yako. Nimemiss sana. Yaani kuna muda nikitembea najiona vile kama kuna baadhi ya nguo nimezisahau.
Subiri nimpigie Jordan.
Yaani mimi sikupi.
Samani. Hello? Okay, basi nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Sawa. Lilian, watoto wanagombana na Suzy ameshindwa kabisa kuamulia.
Hivi Jordan, hao watoto utaweza kweli?
Naomba favor moja kutoka kwako. Naomba twende nyumbani ukanisaidie, alafu tuondoka na Suzy. Twende hapa. Watoto watakuja kutoana roho. Hivi wewe Tandi, kwa nini kila siku ya Mungu wewe ndio unakuwa chanzo cha ugomvi humu ndani? Kwa nini?
Mimi huyu ananiuzi kila wakati, ananisema tu Kiingereza, wakati Kiswahili anajua vizuri tu.
Kwani wewe nani kakwambia kuongea Kiingereza mtu anakusema wewe?
Mama. Mama akasema ukiona mtu anaongea lugha usiyojua ujue anakusema.
Ina maana shuleni kwenu hamfundishi hiyo lugha?
Tunafundishwa, ila nyinyi mbona nyumbani hamuongei Kiingereza? Yeye akitaka mimi nisisikie hicho kitu anachokiongea ndio maana anaongea Kiingereza. Ndio maana mimi nakasirika.
Nadhani umeona chanzo cha tatizo kiko wapi.
Sikilizeni nyinyi watoto. Rudini chumbani. Lakini sitaki kusikia kelele wala mkigombana. Nitawacharaza viboko bila kujali nani mwenye tatizo. Umenisikia? Haya, poteni kabla siazi hapana. Poteni. Yaani kama kuku gong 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 gong. Hebo? Na sisikia kelele huko, nitawacharaza hujawahi kuona. Nitawacharaza kweli kweli. Lili, hapa kazi ipo nakwambia. Kazi ipo.
Tena sio kazi ndogo, ni kazi kubwa tu. Malezi ya huyu mtoto Tandi huyu mpaka aje kulingana tabia na wenzake.
Yaani napata sana tabu kuwafanya watu waelewane. Lakini suluhisho ni moja tu. Yaani kutilia mkazo huyu Shaloni huyu asiongee Kiingereza.
Huko ni kutakuwa ni kumnyanyasa mtoto, eh? Jordan, mazingira ambayo amelelewa ameshazoea kuongea hiyo lugha. Babake, mamake wote wanaongea lugha hiyo. Shuleni wote wanaongea hiyo lugha. Utaombeje sasa abadilike kirahisi hivi? Kwa nini Tandi asijifunze?
Unataka kuleta shida ndani ya nyumba. Mimi mwenyewe Kiingereza cha kuongea kisikiwezi vizuri. Alafu huyo Tandi naye ajua Kiingereza, nafikiri tutawasiliana vipi humu ndani? Sitoka ni vichekesho.
Hizo propaganda sasa. Wewe Kiingereza hujui vizuri kivipi? Lakini Tandi akijifunza hapati hasara, ana faida.
Jamani, mimi naomba niwe nyumbani.
Suzy, nisubiri tutaondoka wote.
Sawa.
Nini tena huko?
Uncle, Tandi, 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 she's sick.
Nini?
She has fainted, Tandi.
Unasemaje?
Tandi, she has fallen down.
Tandi. Tandi. Tandi.
Tandi, Jordan, amka tumpeleke hospitali, inawezekana apate tatizo kubwa.
Sawa na neno. Sio kapata nini mtoto jamani?
Susan, please, utabaki na Sharon, sawa?
Yeah. Kwa sasa tumwache apumzike, nadhani mpaka kesho atakuwa salama tu.
Lakini dokta, tatizo lake hasa ni nini?
Hebu tungemwacha nesi awe anamwangalia hapa. Nyie mnifuate ofisini kwangu. Ya, mgonjwa alipungukiwa na maji kwa kiwango kikubwa mno, na ndio maana akaweza kupata hili tatizo la kuzimia ghafla. Nilikuwa nataka kufahamu kutoka kwenu, alishawahi kuwa na tatizo la namna hii siku za nyuma?
Muda mwingi nilikuwa sikaa naye mimi, lakini tangu nimeanza kukaa naye sijawahi kumuona tatizo kama hili.
Mama?
Labda tu niulize, linaweza likawa ni tatizo la muda mrefu?
Hapana, siwezi nikawa na jibu sahihi kwa sababu ni lazima tusubiri vipimo kwanza. Takavyotoka vipimo ndo tutaweza kufahamu kwamba tatizo lina ukubwa gani. Kwa sasa hivi tumemwanzishia huduma ya kwanza kwa sababu mwili wake ulikuwa hauna nguvu.
Sasa dokta, unataka kuniambia wewe kwamba akisharudi na fahamu hili tatizo hili linaweza kunajirudia mara kwa mara?
Kujirudia kwanza muelewe kwamba sio tatizo ambalo la kutisha kwamba linaweza kapelekea likawasumbua jinsi ya kuishi na mgonjwa. Hapana. Nitawapa maelekezo ya jinsi gani mnaweza mkaishi naye, na mkifata maelekezo basi hakutokuwa na tatizo kubwa. Ningewaomba mnisubiri hapo nje, nitawaletea majibu.
Okay.
Kuna kitu nawaza. Nahisi huyu mtoto anafanyishwa kazi ngumu sana na hata bila kupita mapumziko.
Kwa nini unafikiria hivyo?
Aina ya mlezi wake, wewe huoni kama mamake ni mcharuko sana na yuko very harsh? Hata ukiangalia tabia za huyu mtoto utagundua kabisa kwamba kuna baadhi ya tabia anazitoa kwa mamake.
Nachotakiwa kukifanya sasa hivi Lilian ni kumbadilisha mtoto aishi maisha mengine kabisa. Lakini kuna muda kiukweli nikikaa na kutafakari huwa najuta kwa nini sana mwanamke wa design ile.
Lakini kifikiri pia kwa wakati mwingine naona kwamba sina jinsi, ndio ishatokea.
Kuna baadhi ya vitu ningependa tuviongelee, lakini bado vinaniumiza, lakini nahitaji kujua ukweli. Imekuwaje yule mwanamke akalala pale?
Unajua siku zile nilivyomleta mtoto pale nyumbani, niliamua kumrudisha kule kwake. Nikamwomba nipe wiki mbili nitaenda kumchukua. Lakini cha kushangaza asubuhi ananitumia eti SMS kwamba hawezi kuvumilia wiki mbili nyingi sana, nikamchukua mtoto. Kwa nilichokifanya mimi kwamba sikutaka kumpa upinyo kuendelea kunisumbua, nikaenda kumchukua mtoto mchana, angalia akiwa hayupo. Ndo akaja pale nyumbani kama mwenda wazimu. Anamtaka mtoto, nilipomkatalia ndo akaamua kulala pale kwenye kochi. Mimi nilikuwa naendelea na kazi yako.
Jordan, hujanielewa labda. Kwa nini amelala chumbani kwetu?
Mimi mwenyewe nashangaa, lakini aliniambia alichokifanya. Alivyokuja na kuondoka, akaamua kuitumia fursa ya kutuchanganya na kutenganisha. Na kwa jinsi ulivyoipokea ile hali Lilian, naweza kusema kwamba yule mwanamke ameshinda.
Kwa nini kuamini maneno yako?
Lilian, kwa sasa hakuna mtu anayejua katika dunia zaidi yako wewe. Sema shida yangu na matatizo yangu kutokuambia tu ukweli, lakini nakuomba sana, tusimpe ushindi mtu huyu. Tusimpe hata kidogo Lilian.
Bado yani kuna vitu vinanishangaza, kuna vitu siamini mpaka.
Ehe. Mwanangu yuko wapi?
Ayo tani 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 tani. Ayo